Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi nzuri itwayo Mawindo Gizani. Katika sehemu ya 7 tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Kanza alikuwa amezama ndani ya ngome ya mtaalamu William. Alihakikisha amemaliza William mwenyewe pamoja na majambazi waliokuwa katika nyumba ile. Na mwishoni kabisa akasema bidada ambaye alikuwa katika mjengo huo. Na mwisho siku akamalizia kwa kusema kwamba umenitesa sana watu, nitashukuru kama ukinitoa hai hapa ndani. Tunatoka pamoja kuwa na amani. Bimdada alikuwa na begi, alikusanya pesa zao zote, hakutaka kuondoka bila kitu. Alipofika nje alikutana na walinzi wawili ambao waliwamaliza upesi sana kwa kuwapiga risasi za vichwa. Wakatoka hadi nje na Kanza akamfuata pikipiki na kuondoka na yule dada ambaye alikwenda kumwacha sehemu aliyokuwa ameomba kuachwa. Akateremka na kushukuru kisha akapotea na kumwacha Kanza akiwa anashangaa alivyokuwa jasiri bila kupata majibu. Aligeuza njia kurudi zake nyumbani. Kilichoendelea msikilizaji, tuko tena pamoja katika simulizi yetu Mawindo Gizani. Arnold Machavo ndo mtunzi, Director Owen ndo msimuliaji, na YouTube channel Simulizi Mix, bila kusahau WhatsApp nambari 0677062012 na ndani ya SMX app, hiyo ni Android application iko pale Play Store na kunaipata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuende pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mawindo Gizani. Tunaendelea. Mchana vile na kutaka kulaza damu ndani ikiwa kuna kazi ilikuwa inamdai utekelezaji. Moyo ulitulia na alinyanyuka akiwa katika amani tele alipokuwa amejihakikishia mwanae anabaki na mdogo wake wakiwapo kwenye mikono salama. Hakuwa na wasiwasi na usalama wao. Alivaa sura ya kazi tayari kwa ajili ya kumibukia kituoni inspector ambaye alikuwa ametakiwa kuwajibia viulizo vyote vinavyowakabili. Mwendo wa usafiri alikodi uliokuwa umemwaisha nje ya kituo na mguu wake ukakanyaga pale alipokuwa amekaribishwa kwa bashasha tayari kwa ajili ya kusikilizwa shida yake. Dada, uso wako unaonyesha huna furaha kabisa. Unaweza kuniambia shida ni nini? Afande aliyempokea alikuwa amesaili kwa huruma tofauti na polisi wa kora ambao hujenga uadui wa raia na vituo vya polisi. Nahitaji kuonana na afande aliyepo kitengo cha dawati la jinsia. Siwezi kuelezea yote hapa. Avelina alivaa sura igiza ya kike iliyokuwa inatia huruma kweli kweli. Afande hakutaka kumkagua kwa kina, mtu aliyekuwa amelilia wembe alipaswa kupewa. Kwa leo wenye kitengo chao hawapo, ila nitatafuta maafande wa kike ambao hukaimu majukumu kwa muda. Upo tayari? Ndio, nipo tayari. Kuna dada mmoja anaitwa Nasra, aliwahi kunisaidia wakati fulani hivi. Oh, basi nitakuitia huyo huyo ili ikiwezekanika muendeleze mlipokuwa mmeishia mara ya mwisho. Nitashukuru afande. Afande huyo wa kiume hakutaka hata kulazimisha ajue kinachomsibu Avelina. Akahisi ni jambo zito la wanawake na Avelina alikuwa anahitaji mwanamke mwenzake ili awe huru zaidi. Afande alifunika faili lake mezani ambalo hakuandika chochote kile na kunyanyuka. Alipiga hatua za kuondoka. Nyuma akimwacha Avelina akidadisi ofisi ya kitengo ilivyochafuka ukutani kwa mabango ya karatasi pana yaliyokuwa yamebeba ujumbe za kukemea vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa wazee, wanawake na watoto. Kadri Avelina alivyokuwa anazidi kuiangalia kwa kina, ndivyo kichwa chake kiliongeza ubunifu kwenye kuandaa maneno ya kumnasa inspekta anayeletewa. Aliheshimu ukubwa na uzito wa cheo hicho cha kipolisi. Ulimi wake haukutakiwa kutetemeka wakati akiwa anaogopa. Alitakiwa kuwa na uongo wa viwango vya juu ulionyoka ili kumpeleleza mpelelezi. Alicholenga kwenda kukifanya ilikuwa ni sawa na kuchezea sharubu za simba mwenye njaa kali. Hatua za viatu kukita kwenye sakafu ya malumalu zikiwa zinasogea kuja ofisi hiyo zilimkurupua kutoka kwenye udadisi. Akageuka haraka sana na kutupa macho yake mlangoni kumpokea afande wake. Inspekta Nasra aliingia na kubana mlango kulinda faragha na mtendo wa ukatili. Alitabasamu na kuvuta kiti, kisha baada ya kuketa kama amemruhusu Avelina afunguke baada ya kubadilishana salamu. Macho ya inspekta huyo alikuwa ameona huruma katika uso wa mwanamke mwenzake. Akaamini kuna mazito mengi sana ambayo amepitia bila kujua kwamba alikuwa anaingizwa mtegoni. Nashukuru kwa nafasi. Dada, nimechoka na maisha. Nimeshindwa dada yangu. Avelina alianzisha kilio cha chini chini, macho yake yanabubujisha machozi mengi sana kama mtu aliyekuwa ameruhusiwa kumwaga yote ya moyoni. Pole, nyamaza na unielezee kwa kina sasa. Unavyokuwa bila kuniambia yanayokusibu nashindwa hata nianzie wapi kusaidia. Wewe niambie yote na uwe na amani kabisa, upo na mwanamke mwenzio hapa nitakusaidia. Mume wangu dada, nimechoka kuvumilia mateso ya mume wangu dada. Kila akirudi nyumbani nakosa raha. Mkono wake unakimbilia kwenye mwili wangu mimi. Ananipiga sana kama vile ngoma ya jandoni. Naogopa iko siku atanipiga mpaka kuniua. Kama nikipunguza nguo kuonesha mwili wangu basi utaona makovu mengi sana alionizawadia. Afande alionyesha makovu kidogo mgongoni na kumfanya aanze kuamini. Huyo tutahakikisha ananyooka mbele ya rungu la sheria. Kama yeye ni kidume, tutamkutanisha na vidume wenzake wapimane nguvu.
Kuwa na pesa sababu ya kuanza kudunda kiasi hiki. Pole sana, nimeumia sana dadangu. Kuna video ya ushahidi ipo kwenye kikamera changu nilichokitega sebleni. Kimerekodi kila kitu, lakini niliogopa kuja nacho hapa. Nimekiacha nyumbani mule, tutaona alivyokamnipiga jana. Una akili sana mama. Kwa kuwa umesema hayupo nyumbani, tutaenda pamoja nikaangalia, kisha tutatumia ushahidi wa kuweza kukusaidia, sawa? Avelina akashukuru na kupiga magoti. Inspector Nasra akamnyanyua kinyonge na kumfuta machozi kwa akiwa anampa maneno yaliyokuwa yanaleta faraja. Wakatoka nje pamoja ili kuufuata ushahidi. Mwendo ndani ya bajaji haukuwa mrefu sana, walifikia nyumba aliyokuwa amehamia Avelina na ndugu zake. Afande hakuwa na wasiwasi hata kidogo, akiamini kwamba ni sehemu ya kazi. Walifika sebuleni palipokuwa kimya, na hapo Avelina kama amebadilikia Nasra ili amweke chini ya ulinzi. Nasra alikuwa ni mwepesi kumzidi. Alichanua teke moja kwa kasi iliyokuwa limepangua bastola iliyokuwa ameelekezewa. Avelina akachanga mkono tayari kukabiliana na askari bila hata kujua amejiingiza mwenyewe ndani ya mdomo wa mamba. Alijiamini kumudu mapigo. Haraka sana alimvaa afande kwa ngumi kadhaa akishambulia kwa hasira kwelikweli. Nasra alikinga mikono kupangua kisha kama mnyuka kichwa cha puani. Avelina alihisi maumivu makali sana na kiza usoni alihisi akiwa amepigwa na mwanaume. Alipokuwa amemvaa Nasra alikutana na ngumi mbili za uso. Kila pigo lililokuwa anajaribu kutupa liligonga mwamba, ishara ya udhaifu kwenye mapigano ambayo hayakuhitaji watu lele mama kama yeye. Ngumi zilizohitaji uwezo zaidi na sio maneno ya vitisho au mwili mkubwa. Ufundi wa mtu ungefungamana na kauli ya sisimizi hodari anaweza kuua tembo. Avelina alijikuta akiwa anapigwa na kugeuzwa kama mtoto mdogo. Mwili ulichoka na kuishiwa nguvu. Nasra alitumia nafasi vyema, yeye ni dola. Alimpiga makofi huku akiwa analazimisha aseme nani alikuwa amemtuma. Avelina akazidi kujipapatua aponyoke bila mafanikio. Jeuri yake ilizidi kumzawadia maumivu kwa sababu inspector alimpiga kile alipokuwa anamwonya maneno. Ghafla Kanze aliingilia hekaheka hiyo na kumpiga Nasra teke mmoja la mgongoni lilokuwa limemtupia mbali. Inspector alipokuwa amenyanyuka na kumtazama nani alikuwa amemgusa kwa pigo kali, macho yake yalikutana na Kanze. Alipigwa butwaa kwa sekunde chache, lakini Kanze hakuruhusu amalize tafakuri yake. Alimvaa kwa ngwala matatu wakati akiwa anajaribu kunyanyuka, madamu akaruka hewani na kwenda kujibamiza mgongo wake sakafuni alipokuwa amepata maumivu makali yasiyokuwa na mfano. Askari hakutaka kuonyesha unyonge mbele ya tajiri ambaye kwake aliona ni gilegelege, tena mtoto wa mama kabisa ambaye akipigwa ngumi moja tu basi anamlilia mama yake aje kumnyonyesha ili anyamaze. Kanze hakutaka hata kupigana na mwanamke. Alimoja anahitaji amani wakati mwenzake akiwa anataka kupimana uwezo. Nasra akajitupa kwa pigo kali, lakini Kanze aliliona na kulikwepa. Nasra akiwa hewani alisindikizwa na buti la ugoko. Aliguna kwa maumivu na kushindwa kuhimili kutua vizuri. Alianguka chini kama gunia la viazi. Afande, tunza nguvu zako usije ukaumia zaidi. Taifa linakutegemea hapa. Tunahitaji msaada wako wala hatuna nia mbaya na wewe. Unajiamini? Siwezi kukaa meza mmoja na wahalifu kama ninyi. Kama wewe mwanaume pigana, maneno achia wanawake. Nasra hakuridhika kupigwa kiwepesi vile na raia wa kawaida tu kama Kanze. Alihisi amemdhalilisha yeye mwenye mafunzo pamoja na sare zake za jeshi la polisi kwa ujumla. Alikuwa anataka kuwapiga kisha awachukue wakiwa wamelainika kwelikweli mpaka kituoni kuonyesha umahiri wake ili kuleta heshima siku nyingine asichukuliwe poa. Kanze alimuonya atulie, asije kuachiwa bure kilema cha maisha, lakini ilikuwa ni kazi bure. Nani alikutuma uende kwa dadangu kupeleleza? Kanze alitupa swali huku akiaminika kusikiliza majibu yake. Alimkazia macho yake usoni ili asimdanganye. Unajifanya jeuri? Nilijua umekufa kumbe bado mzima. Nani ambaye kuficha? Pia sidhani kama naweza kukujibu swali lako. Kumbuka kumpiga polisi ni kosa kisheria. Naomba tuende kituoni bila kuvutana. Nasra akasimama na kumsogelea Kanze. Mkono wa kitoto na kiburi chake vilimfanya apokelewe na kofi moja lilokuwa limepoteza network zote kichwani. Hapo akaelewa kwamba watu hao hawakuwa kwenye utani. Ukweli wake ulikuwa ndio ufunguo pekee wa kumweka hai. Kama kumpiga afande ni kosa, basi mimi nitakuua kabisa. Kanze hakutaka hata kupoteza muda, alimdaka afande aliyekuwa ameanza kulegea na kumvunja kidole kimoja cha mkono wa kushoto kikaenda kugusa upande wa nyuma wa kiganja. Ukiendelea kuleta jeuri hapa, utavunjwa vidole vyote na ushindwe kumpikia mwanao. Mwisho tukikosa matumizi na wewe tutamchukua yeye. Atujibie wewe ukiwa uko kaburini, sawa? Atusifike huko. Nipo tayari kueleza, lakini mwanangu asiguswe. Nani alikutuma ukapeleleze kwenye nyumba za watu? Banza, hahitaji kachukue nini? Nilikuwa namtafuta mke wako Ana. Nilipomwona na kuripoti kazi yangu ilikuwa imeishia pale pale. Kwa nini utumwe wewe na kwa nini Ana atafutwe? Mimi sijui. Acha kujizima data wewe. Nyosha maelezo toka meza moja.
Ama tupigie mstari wewe ndio kibala kumfanyia Banza kazi zake chafu, si ndio? Hapana, mimi alinipa amri nije kumtafuta Ana, hayo mengine nayajua yeye. Kwanza kukukuta hai nimeshangaa sana wakati najua tulishakuzika. Usipoteze mada. Wewe ni mpelelezi na sio mbwa ambaye ukiambiwa kabweke pale unaenda kubweka tu bila kuuliza. Jibu swali, utakufa ukifanya mzaha. Kanze alikuwa anazidi kumchimba mkwala, muda wote alitumia bastola ya afande kumnyoshea afande mwenyewe. Inspekta Nasra ujanja wake wote uliweka mfukoni, alinywea kama kinda ya tema la kuku la nyeshwa mvua. Wakati Nasra akiwa anatafakari maneno gani atumie kujitetea zaidi, vile alimfikia na kumlamba kibao kitakatifu kilichomfunika sikio na shavu ili kulipa kipigo alichopewa. Unatukalia kimya ili weje? Au upo kutunga uongo unahisi kwamba utauelewa? Sema. Avelina kamuongeza kibao kingine. Kanze alimtuliza asije akasababisha shida zaidi. Avelina katulia na kuwapisha huku akiwa amenuna mno yani. Kiukweli sijui siri zao zaidi, ila nimepata picha kamili baada ya kukuta uko hapa ukiwa bado uko hai. Na hisi Chifu Banza alikuwa amepanga kuigiza kifo chako kwa lengo maalum. Huenda ameshindwa kuukamata, ndo sababu ameamua kutumia mlango wa nyuma ampate Ana kwanza kisha amtumie kama chambo. Inawezekana, lakini kwa nini asiniinde mimi angaike na Ana? Familia, anajua udhaifu wa mwanaume upo kwenye familia yake. Ni rahisi wewe kujikamatisha mikononi mwake kama tu akimshikilia mkeo. Umejibu vizuri. Ukitupaka mate ya uongo masikioni na kuahidi tutahakikisha kwamba kila mpendo wako, mama yako na mwanao pia tunawanywa supu, maana mikono yako inashiriki kazi chafu za kugusa raia wasiokuwa na hatia huku ukitembelea kivuli cha kuwa msafi. Mimi haki sifanyi kazi hizo kabisa. Nitaonyesha nyumba ya siri anayoishi Chifu Banza ili ukamalizane na yeye mwenyewe. Naipenda familia yangu, mwanangu ni yule mmoja kama roho. Kizazi kilishaharibika, sina uwezo wa kupata mwingine. Nione huruma mimi. Vizuri, utanipeleka usiku wa leo ilipo hiyo nyumba, kisha utajua cha kuongea kituoni ili dada kando yako hapo asionekanike kuwa na kesi. Utaachwa hai kama ukisimama vyema kwenye nafasi yako. Kosa moja litanyakua roho ya mmoja kati ya wapendwa wako. Tumeelewana kamanda? Walitazamana na Nasra aliyekuwa amejibu kwa huruma, kumaanisha amekubali japo kishingo upande. Kanze hakumpa nafasi ya kutoka. Waliteketeza siku nzima wakiwa nyumbani hapo ili yeyote asiharibu kazi. Jioni ilipotimu, Kanze alichukua usafiri wake na kujipakia na afande wakawa wametoka, walikwenda kusimama mbali kidogo na kituo cha polisi. Kanze akachoma bastola kumnyoshea Nasra kichwani. Afande, kama tulivyokubaliana, ukidiliki ushujaa utapata ushindi wa maumivu. Mikono yako itaibuka kidedea ikiwa imeloa damu. Akili ni zako, ila tumia maamuzi yangu, yako yatakuponza. Mimi sio mzee wa kukumbushwa kila dakika jambo lile lile. Nipe dakika 5 tu au zikizidi 10 nitakuwepo hapa. Askari akachomoka ndani ya gari na kuingia kituoni. Macho na akili yake Kanze vilikuwa viko makini na tayari kwa lolote lile. Hakutulia upande mmoja, kabaki akiwa anahangaika mithili ya tetea aliyekuwa anatafuta sehemu ya kutaga. Bastora ilibana mikononi tayari kwa ajili ya kumeza roho ya kelele yoyote atakayekuwa amejileta. Alitazama saa yake na kuhesabu dakika alizokuwa amepewa na afande amsubiri. Ulipotelea wapi inspector? Akaulizwa Nasra alipokuwa ameizama ndani ya kituo. Nilipata zola la kifamilia, nimekuja kuchukua vitu vyangu hapa nilivisahau. Alafu mlifikia wapi na yule dada, maana wenye kitengo hawajakuta faili lake mezani? Yule ana tatizo, nilimalizana naye tu tukawa tumewekana sawa bila hata kuhitaji rekodi, si unajua tena wanawake bana. Chifu nimemkuta? Hayupo. Jioni walikuwepo hapa na afande Banza ila sikuwaona tena. Kuna tatizo? Nasra alikataa. Upesa kazuga kuingia lilipo dawati lake, akawa amechukua boshuli lake na mtandio wa kujikinga baridi. Alitoka zake nje kumfuata Kanze aliyekuwa yuko makini kudadisi yote atakayekuwa amemsogelea. Inspekta alichagua kushirikiana na upande huo kunusuru maisha ya mwanae. Kanze alifurahi kuona amerudi, hakuongea neno kuogopa kurekodiwa. Nasra akaamuru aondoke. Alikuwepo jioni hapa. Bila shaka muda huo atakuwa yupo nyumbani. Tukimkosa ni mpaka anakojipeleka kulewa. Kanze alivuta mafuta na kupanga gia juu kwa juu. Gari iliondoka kwa fujo hadi wapita njia waliokuwa kwa jirani walilikwepa kwa taharuki, huku akiwa anatupa matusi baada ya kukosokosa kuzolewa. Kanze alikatiza njia za chocho ambazo hazikuwa na checkpoint za ukaguzi wa polisi, kwa kuwa alipafahamu nyumbani kwa SP Banza ambaye alikuwa rafiki yake mwanzo, haikumuia vigumu kufika bila hata kuelezwa. Waliegesha gari mbali kidogo kwa usalama wao. Kiza kilitanda ndani ya nyumba ya Fande huku taa chache zikimulika nje kwa ajili ya ulinzi. Ilikuwa ni dalili mbaya kuingia kichwa kichwa. Inspekta Nasra alijivika jukumu kwenda kubisha hodi getini. Hakuna aliyeitikia. Mwisho alipochoka kugonga alirejea ndani ya gari.
Waligeuza njia na Nasla akamwelekeza watakapokuwa wameipata nyumba ya kifichoni anayomiliki SP Banza ambayo Nasla aliwahi kwenda. Hawakuchelewa kufika. Iliangaza mwanga ndani, ishara ya kuwa na watu ndani muda huo. Kanze kaelewa kuwa Banza aliamua kuficha familia yake mbali kukwepa pigo linaloweza kutumwa mgongoni mwake. Kukwepa kwake haikuleta nafuu. Kanze alizinasa kwa macho nyaya nene zilizokuwa zimebeba umeme juu ya uzio uliokuwa umezunguka nyumba ya Afande Banza. Kanze hakupoteza muda, alibisha hodi mara tatu getini bila kuogopa. Inspekta Nasir alibaki ndani ya gari lilokuwa limefichwa gizani. We nani? Mlinzi alisaili kwa sauti nzito. Asiwezi kuongea na paka shume anayesimama masaa 10 getini haraka. Hebu nifungulie, nataka kuonana na bosi wako, amenielekeza kuja hapa. Rudia tena, umeniita nani? We Kima, fungua haraka mlango. Unanifahamu vizuri wewe au unanijaribu? Nikiingia humo sitaki kukuona ukililia kibarua chako hapo. Kanze alizidi kumjaza hasira mlinzi ambaye aligundua mapema kwamba anaingizwa mtegoni. Nampigia bosi kwanza, kama akiniruhusu uingie ndipo nitakapokufungulia. Mlinzi alijaribu kupiga simu ya SP Banza lakini haikupokelewa. Alitamani kwenda kumwambia kwa mdomo ila alikuwa anahofia kuacha nyuma pakavamiwa. Mlinzi mwenzake alikuwa akisinzia na hakuelewa nini ambacho kinaendelea. Mlinzi alijaribu kuita nje lakini Kanze alikaa kimya na kubana ukutani. Mlinzi akafungua kisehemu kidogo hivi cha kuchungulia na kumulika kwa kunuzi yake yenye mwanga mkali, lakini hakuona kitu nje. Alipotoa mkono zaidi kumulika nje, alikuwa amefanya kosa kubwa. Kanze aliudaka mkono na kuubana, kurunzi ikaangukia nje, kisha akamvuta kwa nguvu mlinzi akabamiza sura yake kwenye komeo la kufungia kwa ndani. Aliguna kwa maumivu na kupiga kelele akisindikizia na matusi mazito kweli kweli. Kazi mnayo. Mawindo gizani, kazi inaendelea. Siku kadhaa nyuma, Kichwa cha kondoo alirejewa na fahamu zake baada ya kumwagiwa maji baridi mwilini. Alijikuta akiwa juu ya kiti, mkono na miguu vyote vikiwa vimefungwa kwa kamba maridadi ambazo mara baada ya yeye kujaribu kujitoa ndivyo zilivyozidi kukaza. Unataka kujitoa kisha uende wapi mwanaume wa shoka wewe? Jo alimuuliza sambamba na kumchangamsha kwa kofi zito la uso. Kichwa cha kondoo alihisi maumivu na kutoa yowe. Pilipili kaendelea kuwasha machoni ila hakuweza hata kujigusa. Ghafla jeraha kwenye nyama ya paja ilipokuwa imezama risasi palianza kuchonyota maumivu makali kweli kweli. Alitazama na kuona bado damu nzito nyeusi ilikuwa inavuja. Kichwa kilikuwa bado kizito kutokana na kitu kizito alichokuwa ametwishwa kwa nguvu usoni. Kimya chako kinamaanisha nini? Kiburi au ndo huogopi kitu? Nashukuru kunileta mala wangu. Hakika wewe ni kidume unayestahili pongezi pamoja na zawadi kubwa sana. Nifungue kamba zote, nitakuacha uende ukiwa hai kabla hujachelewa na kujutia maamuzi ya kijinga kunipiga mimi. Hizo amri zako nani kakwambia hapa ni sehemu sahihi ya kuanza kuzitolea ama utakuwa hunifahamu vizuri wewe, si ndio? Na kueleza ukweli, wewe unajifanya jeuri kunipandisha sauti mimi. Nileta mara yangu upesi nikuache hai. Kadri unavyozidi kunipandisha hasira zangu ndivyo unavyozidi kuandikia kifo cha kikatili sana. Alikuja Tamara kumaliza ugomvi. Tamara alikuwa katika sura iliyokuwa imechukia mno, tena alimkata jicho kali sana kichwa cha kondoo. Aliishia kumtazama kwa huruma anavyotembelea gongo. Tamara yake aliyemzaa alikuwa na miguu yote miwili mizuri, ila huyu Tamara aliyekuwa mbele yake leo hii alikuwa na ulemavu baada ya kukatwa mguu mmoja. Kichwa kondoo aliangusha chozi la huzuni alipokuwa amenyanyua sura yake, mwili ulikuwa umechechamaa, roho ya kisasi kweli kweli. Unataka nini kwangu afisi maji? Mimi fisi maji kweli Tamara? Siku ngapi hizi umesahau mapenzi yangu ya dhati kwako kisa tu huyu mjusi madoa mmoja? Na kuchukia sana wewe shetani. Usizungumze habari za mapenzi kati yetu. Sikuwahi kukupenda bado unilazimisha na kunipiga ili niwe na wewe. Shaweji alikuachia mamlaka kwa kuwa wewe ulikuwa ni wafu wake mwenye nguvu. Siwezi kusahau kwa vile ulivyokuwa umeoa ndugu zangu ili nikose pa kwenda. Tamara hakuacha kumzaba makofi apunguze machungu moyoni mwake, lakini hakuna kilichopungua. Binti wa watu alimwaga machozi huku kilio chenye mafua mengi kikitawala. Yeyote ambaye angeweza kushuhudia angejikuta akiwa anamuonea huruma kwa jinsi alivyotema machungu yaliyokuwa yanatafuna moyo wake kwa ndani licha ya kutabasamu kila sekunde kwa nje. Johari alimtuliza na kuvuta kisu kikali sana cha kazi. Wewe kondoo, nani kakutuma hapa kabla hatujakunywa supu hapa? Johari aliuliza huku akiwa anasimika kisu chake ndani ya jeraha la paja la kichwa cha kondoo. Awe utajutia ujinga wako. Nakuuliza wewe unajifanya jeuri mpaka msaada wako ukifika hapa nitakuwa nimekufunza matumizi mazuri ya ulimi pamoja na nafasi ulizonazopewa.
Nyie ndio shuleni mlikuwa mkipewa muda wa mapumziko mnajifanya kwamba mtoke, alafu vipindi vikiendelea mnaanza kujamba jamba tu darasani. Ukipewa break nenda chooni kanye rudi darasani, sio kwanza kuleta ujuaji hapa. Joe hakuwa mnyonge tena. Alizungusha kisu na kuchokonoa zaidi ndani ya paja kama anatafuta kitu au anafunga nati. Kichwa cha kondoo aliuma meno kwa hasira na kumtemea Joe funda la mate usoni. Joe alijipanguza kwa kiganja na kucheka. Aliruka teke moja lilokuwa limetua kwenye kisu. Kisu kikatoboa nyama na kuzama ndani zaidi mpaka kilipokuwa kimegota kwenye mfupa. Kichwa cha kondoo alikuwa amehisi maumivu makali mno zaidi ya yale ya kutailiwa bila ganzi. Matusi yote mazito aliyohisi kumpooza aliyaropoka huku akiwa anajitikisa pale kitini, lakini hakuna kilichosaidia. Alihisi maumivu mguuni aliyokuwa amekuja na ubaridi wa ganzi kuzunguka paja zima. Nimekuuliza umetumwa na nani, wewe unaniletea matusi yako zilipendwa? Bado utaendelea kuwa bubu tu usiyetaka kuniambia? Sijatumwa na mtu brother. Namtafuta mpenzi wangu Tamara. Yule pale, mchukue na uondoke naye. Tamara alinyanyua kisu kingine na kufyeka sikio moja la kichwa cha kondoo, shauli ya hasira za kuuliwa ndugu zake. Kichwa cha kondoo alilia kwa sauti na kutamani wamuue tu, maana mateso ya kupunguzwa viungo yalipitiliza unyama ise. Alihuzunika sana baada ya kushuhudia kipande cha sikio lake kikianguka pale mbele yake. Umejuaje kwamba sisi tuko hapa? Tamara kahoji kichwa cha kondoo akawaelezea kila kitu na kuzana ingeachwa hai. Joe hakutaka kumtizama nyani usoni. Kitu alichokuwa anahitaji kwenye maisha yake yaliyobaki ni kuishi kwa amani na Tamara. Habari za kuua hakuhitaji, lakini kenge yeyote ambaye angesubutu kukatiza kwenye 18 zake, huyo angelikuwa ni halali yake. Kichwa cha kondoo alinyamazishwa kwa kisu kimoja kilichozamishwa kifuani na kuufuata moyo. Alitema damu nyingi na kupitia maumivu makali sana mpaka alipokuwa amelegea na kukata roho. Joe alitupa teke lilokuwa limevunja shingo na mwili ukawa umeanguka sakafuni. Haraka Joe akashika kazi. Alimvutia nje palipokuwa na shimo ambalo halijafukiwa. Walitupia mwili ndani yake baada ya kukata kichwa. Shimo likawa limefukiwa na kujengwa vizuri sana. Nyumba ikasafishwa kufuta ushahidi kama kuna chochote kimewahi kutokea. Joe alikifunga kichwa cha kichwa cha kondoo vizuri ndani ya box na kwenda kukitupia ndani ya uzio wa nyumba aliyokuwa ameelekezwa na Tamara kwamba akipeleke huko. Ilikuwa ni nyumba ambayo Rajabu, Rambo na Sasuma walikuwa wamependelea kufanyia starehe zao na wanawake wao. Siku iliyofuata nyumba yao ikapangishwa watu na Joe pamoja na Tamara walikusanya pesa zao zote kila akaunti na kutokomea mbali na wabaya wao kwenda kuishi maisha mapya pamoja kwa amani. Kwa Tamara ilikuwa ni zaidi ya furaha kufanikiwa kulipa deni la kisasi kwa mtu aliyekuwa akimnyima usingizi nyakati alizokuwa amekumbuka ndugu zake. Aliamini kuanzia hapo angeweza kulala usingizi wa amani na kuwaota ndugu zake wakiwa wanampongeza kuwafuta machozi huko alipo. Ukitoa kuwa na pesa ya kumudu kuanzisha maisha sehemu mpya, lakini mioyo yao ilipendana sio kidogo. Kila mmoja aliamini amepewa wa kufanana naye katika moyo. Tukitoka hapo msikilizaji, tena upande wa Mizagamuano pabu, mambo yalikuwa meusi baada ya yule dada aliyekuwa amenunuliwa na kichwa cha kondoo kuchoka kusubiri. Alikuwa akichungulia saa ya simu yake kuona muda ulikuwa umepotea pasi na kumuona mwanaume wake bila kujua tayari mwenzake alikuwa ni marehemu. Leo imeshafika inapostahili. Kwa kuwa bimdada alikuwa amepokea hela pamoja na kula bia za watu, hakutaka kufanya ujanja asije kuishia kutobolewa utumbo nje. Wanaume kadhaa waliokuwa wanamhitaji alikuwa amewatolea nje, mwisho akawa amechoka kumsubiri kichwa cha kondoo. Muda anajiulisha bila kufanya maamuzi. Kuna kijana mmoja mwenye mwili uliokuwa umejazia kiasi alikuwa akimchungulia kwa muda mrefu kutokea pembeni, na alielewa kinachomsibu kwa sababu alikuwepo tangu mwanzo. Alizunguka nyuma ya pabu na kujiweka sawa, kisha akawa amekuja kwa mwendo wa haraka na kusema mbele ya dada, "Nina mtu kaka. Wewe ndiye kuchukua bro Chibingo?" Jamaa alihoji kwa sauti isiyokuwa na mzata kidogo. Chibingo ndo nani? Ah, bro Chibingo kakununulia bia na kukuachia hela hapa alafu bro Chibingo kakununulia bia na kukuachia hela hapa alafu unajizima data kwamba humfahamu. Naijua hiyo mbinu, hakuna anayelewa kizembe hivyo. Nitoke hapa kiazi wewe. Anakuambia kwa mara mwisho Chibingo kapata emergency, mkewe ameumwa ghafla kaondoka, ila nimekuja kuipata huduma yake. Changamka dada. Hemtoka hapa, si nimekuambia kwamba uondoke, mbona unashindwa kuwa mwelewa wewe? Au na kichwa kigumu wewe? Kama nimepata zao la kesho nayo pia ni siku, hata nikuta nikawa nimejaa tele. Jamaa alijikuta akiwa analazimika kupiga mkwala wa kumpigia simu Chibingo wa uongo. Ile daja ya upepo, mkwala ulikuwa mzito sana. Bibi akaona muda unakwenda na mwisho akakubali kuepusha shari. Unazani na kudanganya basi.
Kama jalizia sema niondoke zangu tu, nikamwambia kwamba umekataa ili umfahamu Chibingo halisi atakuua, wala inakwambia. Mambo yasiyo mengi kaka, jadini kuana. Twenzao basi ndani, hakuna anayetaka kufa hapa. Jamaa alifanikiwa kununua imani ya dada huyo. Cha mjinga kikaliwa na mwelevu aliyekuwa ameamua kucheza kamali iliyokutana na bahati ya mtende. Licha kuonyesha jamii kupitiliza, moyoni alikuwa akitetemeka na alikuwa anatamani waondoke upesi asije akakutwa na kichwa cha kondoo ambaye yeye alimtungia jina la Chobingo. Biko liliangukia siku ya Idi. Tukienda upande wa Sasuma, alikuwa ni wa kwanza kukutana na boksi uwanjani. Boksi lilikuwa limefungwa vizuri, alihisi ni mtego na kutolisogelea. Akamwita mwenzake ili walikague pamoja. Rajabu Rambo alikuja na bastola yake kiganjani ili kushuhudia hatari iliyokuwepo mbele yao. Hatari kwa amesitisha hatua zake na kupata mchecheto moyoni. Ingekuwa ni nchi zilizokuwa salama wangeitwa wategwa mabomu. Kati yao hakuna aliyekuwa anataka kunaswa kizembe katika mtego ule. Walimvuta dada mmoja hivi afunue boksi lile. Bidada aliyekuwa amechaguliwa kama chambo hakuweza kukataa. Alisogea lipo boksi lile dogo huku akiwa anatetemeka mwili mzima. Hatua zake nyongefu zilikuwa zimeaksi sala zake za mwisho. Bia akafungua kamba zote zilizokuwa zimefungwa kuzunguka boksi. Umakini uliokuwa nao waliomtuma ulizidi wa aliyekuwa analifungua boksi. Alipofungua aliluka nyuma huku akipiga makelele kwa kile alichokuwa amekutana nacho. Sasuma alimfikia na kuchungulia ndani. Ilikuwa ni zaidi ya machungu kwao kumpoteza mtu aliyekuwa anamtambua kama kiongozi wao. Mapigano na kila maisha ni aliwachukua. Kila mmoja alikumbuka namna kichwa cha kondoo alivyokuwa amewachukua mtaani wakiwa bila kitu, na mwisho aliwafanya wakaweza kuwa na kila kitu walichokuwa wanatamani kumiliki. Waliamini damu ya kiongozi wao imewachia deni kubwa sana la kulipa. Aliyemua kichwa cha kondoo alikuwa anatakiwa kutafutwa na kuuawa haraka sana. Ndani ya kiboksi kile kilipatikana karatasi yenye ujumbe. Haukuwa ujumbe wa amani au mwaliko wa harusi, bali vitisho vikiwaonya kukaa mbali na jambo hilo. Maneno yaliyotetemesha mioyo yao walipokatazwa kufuatilia mwili wa mwenzao ulipozikwa, na kama wakisubutu basi hata wao watauliwa na kukatwa vichwa kama ilivyokuwa imemkuta mwenzao. Ganzi ya hofu iliyokuwa imevamia mioyo yao ilileta ugumu kulifanyia maamuzi jambo hilo. Wakajipata njia panda. Wakatamani sana kumuita Afande Kondo, lakini walisita kwanza. Sasuma alinyanyua simu na kumpigia Papasha Weji kumfahamisha maafa aliyokuwa ameyapata kijana wake hodari wa kumtumainia. Papasha Weji aliangusha chozi la kiume na kuwazia wasihusishe polisi. Aliwaita waende wakiwa na kichwa cha mwenzao. Walitii na kwenda kumpa maelezo namna jinsi alivyokuwa ameonana mara ya mwisho na mpaka kilipokuwa kimeishia kurudi kichwa pekee. Walipata mashaka ni nani huyo anayemshikilia Tamara. Uhatari ukaongezeka sababu kumpiga mpaka kumua kichwa cha kondoo aliyekuwa sugu kufa ilitosha kuwaonya. Walikuwa katika ugomvi na mtu hatari mno. Sasuma alikuwa na kukumbuka kitu. Aligusia wao kumuulia Paulo Marwa watu wake, huenda ndo sababu amewarudia kivingine. Una akili sana wewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kumuua kondoo. Hakikisheni huyu Marwa pamoja na familia yake wote wanauliwa mbali kabisa. Sawa bosi. Na kuhusu Tamara, akionekana popote pale auawe, ameshakuwa kirusi huyo. Bila kupoteza hata sekunde, Papasha Weji aliwatwangia mafande ili kulipwa pesa nyingine. Aliumia mno na kuguswa na kifo cha kijana wake mtiifu. Hapo akaamini hata awe na nguvu au babe vipi, lazima kutakuwa kuna mbabe au mwenye nguvu zaidi yao. Hata kwa wanyonge vile vile lazima wawepo wanaokuzidi unyonge, na hii ndo tafsiri nyepesi ya kuheshimu kila mtu, aidha unawafahamu au la. Chini chini alitaka kupandikiza wazo la hisia ya kuwa SP Banza alikuwa akizidi kufuta ushahidi kwa kuwaua vijana wake baada ya kuisha matumizi, lakini alipingana na wazo hili. Haikuwa mara ya kwanza wao kufanya kazi pamoja. Akili ilikumbuka maneno ya Sasuma kwamba Kanze hakuwa amekufa. Tajiri akaunganisha matukio na kuhisi maafanda mmo kufutilia mbali vijana wake ili siri isifichuke. Hakutaka kukumbuka shuka wakati kulikuwa kumeshakucha vijana wake wamepukutika wote. Alimpigia simu kijana wake mwingine, mtu wa kazi chafu Lazaro, akawafuata askari wale wawili. Lazaro alitabasamu na kukubali kazi hiyo ya kuua. Kwake ilikuwa ni sawa kabisa na kumsukuma mlevi aliyekuwa amelewa chakali, kwa sababu kila kazi aliyowahi kupewa haijawahi kulala. Lazaro alianza kazi yake siku hiyo. Alichukua pikipiki yake kubwa ya masafa marefu na kuanza heka heka za kumsaka OCS Kondo Abduli popote pale alipo. Safari yake iliishia kituoni ambako kama bahati aliona karina ya Kondo.
ikiwa iko maegesho. Taa za pembeni kuendelea kuwaka na kusinzia ilikuwa imeashiria alikuwa ameingia ndani mara moja tu na si muda angeondoka. Lazaro akafuta subiri mpaka mwisho windo lake likawa limetoka nje na kujiweka mtegoni. Alianza kumfuatilia nyuma nyuma bila ASP Kondo kujua. Kila uchochoro aliyokuwa anakatiza alikuwa sambamba naye. Alasiri Kondo alikuwa amepitia Kachena Lodge iliyokuwa na kisehemu cha kunywea ulabu pembeni yake. Alipokubali kutokana na utulivu wa eneo lile, aliagiza kilevi chake na kuendelea kusukutua tu kinywa akingojea masaa yaende wakamilishe mpango wao na mkubwa wake wa kazi SP Banza. Lazaro pia aliingia ndani na kuagiza zake bia, kisha kama ameketi mbali kidogo na Afande Kondo ili amdadisi vyema. Kondo alifanikiwa kumgundua, ila muda mwingi alikuwa anajiongelesha na simu ya uongo ili kumpotezea akili. Mhudumu, hebu niletee nusu kuku na ndizi mkaango hapo sahani tatu. SP Kondo alikuwa ameagiza na kuendelea kuzungumza na simu, kisha akaa amejiongea tu kwenda chooni hivi. Lazaro akamfuata haraka sana ili akamalize kazi aliyokuwa amerahisishiwa. SP Kondo akaendelea kuzungumza kwa sauti kama vile hafahamu kuna mtu ambaye alikuwa anamvizia. Lazaro alipofika vyooni alimsikia mtu wake akiwa anazungumza na simu huku akiwa amepunguza koti. Lazaro alipokuwa amefika vyooni alimsikia mtu wake akiwa anazungumza na simu huku akiwa amepunguza koti. Alimuona akiwa amevaa na kulining'iniza juu ya mlango. Alipofika kilitawala kimya. Aliuvaa mlangoni na kumimina risasi nyingi zilizokuwa zimechimba ukuta na akaacha baada ya kugundua alikuwa amechezewa mchezo. SP Kondo alikuwa ndani ya choo kingine tofauti na alichokuwa amening'iniza koti juu ya mlango. Lazaro alipogeuka alikutana na ngumi ya shingo iliyomyumbisha. Kabla hajakaa sawa alitupwa na teke kali sana alikuwa amempeleka ndani ya choo, akateleza na kichwa kuangukia lilipokuwepo sinki. Bila kupenda alionja chumvi chumvi. Bastola haikuwa kwenye hima yake tena. Pigo moja la mguu pande lilitua kwenye visigino vya miguu yake akashindwa kusimama. Kilio na kutukana hivi kumsaidia alipewa tafsiri halisi kwamba alikuwa ameingia namba iliyokuwa imevuka uwezo wake. Kondo alimvuta miguu na kumshindilia teke la kifua. Lazaro akahema kwa tabu sana kiasi pumzi wazi zinakata. Kikohozi kikavu kilimtoka, aligangamara na kutupa teke lilokuwa limekita kwenye mbavu za Kondo. Alipojaribu kunyanyuka, mguu uliovunjwa ulimsaliti kama amekosa nguvu na kurudi chini. Kondo alimvunja na wa pili, kisha kama amechomoa kisu chake kilichopo ndani ya buti lake tayari kwa ajili ya kumhoji Lazaro. Na nikakutuma. Kiazi wewe, una bahati leo usikuwa vizuri. Ningekufi. Lazaro hakumaliza kauli yake baada ya kisu kuchimba kwenye paja. Alihisi maumivu makali mno. Kabla SP Kondo hajaendelea kubomoa mwili wa adui yake, walifika walinzi waliokuwa wamekuja na mitutu na kumnyoshea fande atupe kisu chake chini kwa amri ile. Kondo aliwatizama alivyokuwa na haha na kumwogopa. Alitoa kitambulisho chake cha upolisi na kumnyanyua Lazaro kinguvu. Hakuna ambaye alikuwa ameongea neno, alikuwa ameshangaa kumbe ni askari, na kila mmoja alikuwa anahema na kuondoka baada ya kugundua yupo kazini. SP Kondo aliondoka na Lazaro mpaka kituoni. Lazaro hakuacha kupiga kelele, lakini hakufurukuta mbele ya pingu alizokuwa amepigwa. Hili lilikuwa ni anguko lake la kwanza tangu aanze kutekeleza mauaji. Ilikuwa ni zaidi ya aibu ya mwaka kwake. Aise, kazi wanayo. Walipofika kituoni, Lazaro hakupatiwa hata huduma ya kwanza, bali aliingizwa ndani ya kijumba kidogo cha kutesea watukutu wanaoingia kwenye mikono ya jeshi la polisi. Mlangoni alipishana na machela ambaye alikuwa amebeba rastamani mmoja aliyekuwa ametoka kupigwa akiwa bila fahamu. Mwili wote ulikuwa umelowana damu na kusheheni majeraha. SP Kondo aliingia na koplo mmoja hivi mkatili ili wasaidiane kumbana mbavu Lazaro ambaye moyo wake ulikuwa hapo kwenye wasiwasi sana. Vile sauti vile vilizimwa, Lazaro akaanza kulainishwa kitaalamu baada ya taa za mwanga mkali kuwashwa. Kila pigo lililokuwa linashushwa kwa uzito mkubwa sana mpaka Lazaro alihisi aisee anapigwa kwa nyundo ya kupasulia mawe. Baada ya dakika mbili pekee alikuwa ameiva na kurojoka kama nyanya mbivu na tayari kusema kila kitu. Koplo aliyekuwa amekunja sare yake ya kipolisi hadi usawa wa viwiko aliamua kutoka nje awapishe kazi iliyokuwa imebakia, alikuwa anatakiwa kuimaliza mkubwa wake. SP Kondo alimtizama Lazaro kwa hasira sana na kumzaba kibao cha uso afunguke hapo kumbelezana tena eneo hilo. Amenituma Shawa jilini kuwe wewe. Kwa nini mimi? Anaamini wewe na Banza mmemuulia kichwa cha kondoo. SP alitoa macho kwa mshangao. Kwanza haikuwa kweli kwamba alikuwa amemuua kichwa cha kondoo, pili hakuelewa kwa nini hawakufahamu hilo. Amekufa lini na wapi? Hata sijui mimi. Dakika hiyo hiyo SP Kondo akawa ameagiza Lazaro akatupwe nje ya geti la hoteli ya Papa Shaweji.
Na nyuma Kondo akamtwangia simu Papa Shaweji kumchimba mkwala. Kwa hiyo umeliki kutuzunguka kisa nini labda? Ah, mbona sikuelewa afande. Sisi watu wa kutishana hivi. Kijana wako ameshindwa kazi. Nimekuachia getini ili umjaze nguvu kwanza. Atakapokuwa ametutumuka kidogo, atakuja tena. Nashindwa kuelewa kwa nini unanitumia mtu aniue, inanisikitisha mno ujue. Chunga kauli zako kijana. Wewe ni wa kunitishia hivi wakati uliniamini na kuja kuwaziba vijana wangu mimi? SP Kondo alikata simu. Hakuona umuhimu wa kuendelea kutupiana vijembe na mtu huyo. Alimtaarifu SP Banza juu ya jambo hilo na SP Banza alimuita aende kwenye nyumba yake asili alipokuwa amejipumzisha na damu changa baada ya kumsafirisha mkewe kurudi kwa Dodoma na mtoto ili apate nafasi nzuri ya kumwinda Kanze. Kondo aliingia ndani ya gari na kutumia nyama na ndizi alizokuwa amefungashiwa kule loji. Alipojihisi kushiba alielekea kwake kuoga ili aweke sawa mwili wake. Hakutumia muda mrefu kuongea na familia, mkuu kama ameondoka kuelekea kwa SP Banza. Akiwa njiani alibadili mawazo na kumfuata kwanza Papa Shaweji. Alifika hotelini na kuliona gari lake bado lipo. Hakujua kumbe baada ya Lazaro kuachwa nje ya geti, Papa Shaweji alikuwa ametuma vijana wakamchukua na kumua kwa uzembe alikuwa amesababisha kugundulika. Kilio chake kikufanya apewe nafasi ya kurudi kusahihisha makosa. Alifutiliwa mbali. Bahati nzuri muda alipokuwa anaingia SP Kondo ndio wakati Papa Shaweji alikuwa anatoka akiwa amezingirwa na walinzi wa kutosha. Kondo akiwa amebana kwenye mawe aliyokuwa ameshona alizunguka eneo la maegesho ya magari. Alifanikiwa kumuona mtu aliyekuwa ametoa amri ya uwawe. Afande akachoma bastola aliyompokonya Lazaro na kufunga kiwambo cha kunyenya sauti kisha akaifungua usalama na kuikoki. Kacha! Ulitoka mlio wa bastola iliyokokiwa kumaanisha risasi ilikuwa ndani ya chemba. Kundi la Papa Shaweji na walinzi wake walikuwa wametembea kulisogelea gari, lakini walipokuwa wamefika alipokuwa kabana Kondo, bahati haikuwa yao. Afande Kondo aliibuka kama mzimu na kufyatua bastola iliyomkolea Papa Shaweji risasi mbili za kichwa. Papo hapo tajiri alitupwa kando kwa nguvu ya risasi na kujibwaga chini akiwa amepoteza maisha. Wakati walinzi wake wakiwa wanajisachi bastola, afande alikuwa ameshakula kona na kwenda kujichanganya upande waliokuwepo wateja wengine. Alipofika kule alivua kiwambo cha kuzuia sauti kisha akapiga risasi zote hewani. Watu walitaharuki na kuanza kukimbia hovyo huku akiwa anamlilia Mungu awaokoe. Wengine mama zao ili roho zao zinusurike. Wenye roho nyepesi walikuwa wameshapoteza fahamu na kudondoka chini. Kondo alitumia nafasi hiyo kujichanganya na wengine hadi alipokuwa amefika nje, huku alijipakia ndani ya gari na kuelekea kwa Afande Banza kumalizia jambo lao akiwa amefuta kirusi kilichokuwa kimeonyesha dalili ya kuanza kuwatafuna. Aisa, hizo ndo faida za kazi chafu. Upande mwingine wa simulizi ni kwamba kilio cha mlinzi nje ya nyumba ya SP Banza hakikuwa pona pona yeye kuachiwa. Anaendelea kubamizwa na kufanya mlinzi wa pili aamke. Fungua geti haraka sana la sivyo, fungua geti haraka sana la sivyo mkono utabaki huko nje. Mlinzi alianza kujisearch funguo zake, lakini bahati mbaya zilimponyoka na kwenda chini. Mwenzake alikuja upesi na kumvuta muokoe, hilo likawa ni kosa. Kanze aliuvuta mkono ulioitikia kutoa sauti ya ukuni mkavu kukatika. Ah, mama! Mlinzi alitema yowe la nguvu kupunguza maumivu, lakini haikusaidia kitu. Kanze alichungulia kwa tahadhari na kuwaona walivyokuwa wanavutana kusogea mbali. Alifyatua risasi moja iliyokuwa imekwenda kubomoa kichwa cha yule mzima. Haraka sana akapiga risasi mbili zilizokuwa zimebomoa kitasa cha geti lile. Alitupa teke lilikuwa limefungua mlango ukaenda kujimamiza ndani. Alizama upesi na kumpunguzia maumivu askari yule ambaye alikuwa akiulia mkono. Risasi moja ikaondoka na maisha yake akabaki ametulia tuli na kutangulia makao ya milele. Kanze alirudisha mlango na kuifuata nyumba ya SP Banza akamalizana naye. Bastola lake ilikuwa bado na risasi, viganja vyake vikiwa vimevalia glove za kuepusha kuacha alama ya vidole. Kanze alipenda mno kuwinda gizani na hapa alikuwa akiwinda roho ya Afande Mzandiki aliyekuwa amejificha kwenye kivuli cha rafiki mwema. Alianza kuvua papa mkubwa kisha mwishoni amalizia na dagaa wepesi wanaovulika kirahisi. Kanze alichapa hatua ndefu bila kutoa sauti. Alipofikia mlango na kuchungulia, lakini hakuona mtu sebuleni. Alihamia upande wa dirishani kuliko kunatoa mwanga. Dakika moja ilipotea akizunguka nyumba yote. Alipokuwa pale pale mlangoni hakusubiri kukaribishwa, alitupa teke kali lilikuwa limetikisa mlango. Kwa bahati nzuri ulikuwa umeegeshwa tu. Haraka kama amezama ndani.
La haula, macho yake yalikutana na SP Banza aliyefika sebuleni baada ya kusikia kishindo cha mlango uliojibamiza. Alikuwa ndani ya taulo pekee na bastola yake mkononi. Alipomuona ni Kanze hakuzubaa wala hata kuuliza, alimimina mvua risasi kumwendea mtu yule aliyekuwa akimnyima usingizi tangu alipokuwa amejitwika majukumu ya kuiwinda roho yake. Kanze alimuona akawahi na kuruka sarakasi matata ya golikipa aliyekuwa anapangua penalti iliyomfikisha nyuma ya sofa la mtu mmoja. Sofa lililuka na kuzawadiwa matobo mengi sana huku vipisi vidogo vya magodoro vikiwa vinasambaa hovyo. Kanze alipoona kimya akachukua kisu chake na kuvalisha kitambaa cha sofani na kukiinua kama mtu hivi aliyekuwa anachukulia. SP Banza akashambulia kwa hasira akihisi amempata. Kanze aliachia yowe la maumivu kumwadaa afande, lakini sekunde hiyo alinyanyuka na kuiruhusu bastola lake imtemee Banza risasi tatu. SP Banza alipatwa na risasi mbili zilizofuatana na kuchimba bega. Ya pili ilifuata ya kwanza, 2 in 1. Banza alitikiswa kwa mshtuko na akatukana na kujibanza ukutani. Bastola lake limsaliti. Ilibaki tupu na hapo kama amefanya kosa kukimbilia chumbani, lakini hakuachiwa nafasi. Mwenzake hakuwa ameguswa au kuachiwa mchubuko, ili hali alikuwa anavuja damu na mwili wake ulikuwa na risasi kadhaa zilizokuwa zinazidi kumnyonya nguvu sambamba na kumkamua damu. Kanze alimfikia na kumkanyaga mguu ambao ulikuwa ukiburuzika na kuchafua sakafu kwa damu. SP Banza aligeuka na kutoa kelele maumivu sambamba na tusi zito langoni. Kanze, nisamee rafiki yangu, nisamee, haya mambo yanaongeleka ni. Kanze alimlamba kofi la uso asiendelee kubobaja hapa. Kelele, sijafika hapa kusameana hapa. Nahitaji unijibu maswali yangu na sio kunililia hapa kama mwanamke anayekeketwa kwa kisubutu. SP Banza alinyoa na kusinyaa kama mtoto mdogo aliyekuwa amekamatwa akidokoa paja la kuku jikoni. Alishindwa hata kumtazama Kanze usoni. Mbegu ya uhasama na chuki aliyokuwa ameipanda mwenyewe alikuwa anatakiwa kuivuna siku ile. Kwa nini ulitaka kuniua Banza? Pesa rafiki yangu. Niliahidiwa pesa nyingi ambazo sikuweza kabisa kuziacha. Ulishawahi kuona wapi mtu anapiga teke fuko la hela? Uko sahihi. Ila mbona cheo chako unalipwa hela nzuri tu? Pesa ipi ulikuwa unaitaka wewe? Ikiwa kama ni wanawake wazuri kwenye hoteli zote hapa jijini, kula na kunywa ulikuwa unapewa uhuru ni bure kabisa kisa urafiki wako na mimi? Pesa waga hazitoshi Kanze. Kadri zinazokuwa zinapita kwenye mikono yako ndivyo unakuwa unatamani ziwe zaidi ya hizo. Nisamee jamaa yangu. Ni kosa nilifanya. Nakiri kujifunza. Ona tulikofikia afande. Ukaamua kunifilisi kiwanda changu cha kusindika nyama. Ona kulivyo dola siku hizi. Biashara imekufa na wale kima wamenichafua sana. Nani alikutuma uniue? Hamza na Adolf Kisanga walipogundua ule ushahidi unaweza kukufunga jela, walinilipa pesa nyingi sana nifanikishe tu kukutupia gerezani. Lakini Mungu alikuwa upande wako ukatoroka, na hapo ndipo ikatolewa amri unatakiwa kuuawa ili tufute ushahidi. Kadri unazidi kukosa kila kona kwetu, mambo yalianza kuwa magumu na hata wenzako walituona kwamba sisi tunakulea sana. Ndipo nikatoa wazo tuigize kwamba umekufa ili tuendelee kukutafuta kimya kimya, lakini haikuwezekana pia. Anajua mnanitafuta sana na kila atakayenisogelea kujaribu nitamnywa supu. Maswali yangu mawili ya mwisho. Kwa nini Anna na dadangu Joy wameingia kwenye mchezo huu hapa mpaka unadiliki kuwagusa? Stanley wangu umeagiza afichwe wapi? Dada yako tulipanga kumfilisi tulipokuwa tumegundua huenda anafahamu mpango wetu. Mkeo tulikuwa tunataka kumfanya chambo ili tukuvute kiwepesi. Kwenye mtoto dada yako nisifiche, ukweli sijui kitu. Utuo wa kauli ya SP Banza ulipokelewa kwa mlio mdogo wa risasi iliyofuatiliwa gotini. Mimi sijaja kupoteza muda wangu hapa ili wewe unidanganye. Niambie haraka sana ulipoagizwa Stani afichwe ili nikuache hai. Kiukweli sijui, unanihukumu kwa makosa yasiyokuwa yangu. Kumbuka Kanze, mimi na wewe tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali, ila wakati wote ulikuwa ukininafikia tu. Mimi nilikuwa mwema kwako nikikusaidia kama ndugu wa damu, lakini malipo ulionifanyia sijaamini kabisa. Ustahili kuishi Banza. We ni mamba uliyevaa magamba ya kambale. Jeshi na taifa halifai kuwa na mlinda amani kama wewe. Mafunzo uliopata kwa makosa yao ukayatumia huko motoni. Kima kama nyie ndio ambao mlikuwa mnalipaka tope jeshi la polisi na lilionekana kufuga vilaza na wapenda rushwa tu. Nisamee. Banza hakufika hata mwisho kwa kauli yake. Risasi moja ilikuwa imetumwa kumfunga mdomo ilibomoa kichwa chake na kumtupa kando. Ubongo uliochanganyikana na damu ulimwagikia sakafuni na kuacha hali ya kutisha kweli kweli. Alikuwa kajifunga taulo na nguo ya ndani tu.
Kanze alimtikisa kwa kutumia mguu wake huku akiwa anaumia sana kumpoteza mtu huyo waliyekuwa ni kama marafiki. Kiko wapi sasa? Nyinyi ndio mnafanya watu tuonekanike wabaya. Kanze alimtemea mate na hakutaka hata kingine kutoka ndani ya nyumba hiyo. Lakini alipokwenda chumbani kwa SP Banza akamkuta binti wa lika la wanafunzi wa sekondari akiwa amejikunyata ukutani akitetemeka kwa hofu. Alimtazama kwa huruma sana kwa umri wake, lakini aliamini hata yeye mwenyewe alikuwa na makosa. Huenda ni tamaa ya hela tulikuwa imemponza. Vaa mavazi yako na rudi kwenu. Ukija kufungua mdomo wako kuongea chochote kile ulichokiona ndani, utamfuata simusahau kwa Mungu Baba. Binti alikimbia na kupita getini alipokuwa amepokuta pakiwa wazi. Hakukumbuka hata kubeba nguo zake. Kanze aliosha kisu chake kwa maji na kurudisha ndani ya ala iliyokuwa imefichwa ndani ya kitu chake. Alisimama na kuanza kuondoka, lakini mlango wa getini uliokuwa umeachwa wazi ulionyesha taa za gari zilikuwa zinamulika hadi ndani. Alikuwa ni SP Kondo alikuwa ametokea kumua Papasha Weji. Lengo aje kuwekana kauli sawa na SP Banza, asijue tayari mwenzake alikuwa ameshamalizwa muda mrefu na maiti yake ilikuwa imeshaanza kupoa. Afande Kondo alimulika kwa mwangaza wa simu yake kwenye kingo za geti na kubaini damu mbichi. Alichoa basi lake na kuita majina ya walinzi, lakini palikuwa kimya. Kondo alizama ndani kwa kujihami, mdomo wa bastola ukitangulia mbele tayari kwa ajili ya lolote lile. Kufika kwake hakubadili kitu, bado paliendelea kuwa kimya. Alipochungulia kwenye chumba cha walinzi, nywele zikamsisimuka na vinyweleo kusimama mwili mzima. Alipoona walinzi waliokuwa wameuawa kikatili sana, miili inayotisha ikiwa sakafuni, aligeuka na kumulika huku na kule bila kupata chochote kile. Hisia mbaya zilimfikia, lakini alikuwa anahitaji kwenda kujionea ndani chifu wake yu hali gani. Alitembea kwa tahadhari mno akitumia hatua mnyato za paka mwizi hadi alipokuwa amefika sebuleni na kumwona Banza akiwa bila uhai. Mwili wake uliogofya mno kuutazama. Akiwa katika mshangao na maiti ya Banza, alihisi kuna mtu alikuwa amesimama nyuma yake. Mkono ulimgusa begani na kumfanya ageuke haraka akitupa teke la punda, lakini Kanze aliliona na kulikwepa, kisha kama ametuma ngumi nzito ya mbavuni. Mtikisiko aliopata ACP Kondo ulitosha kuangusha silaha mbali kabisa. Kondo alimfuata kwa pigo jingine. Kanze alihepa na kupeleka mguu wake kukita kwa kishindo hadi sakafu ikatikisika. Kuanzia hapo afande hakutaka kumpuuza Kanze tena. Alijitupa kwa sarakasi na ngumi iliyomparuza Kanze usoni. Mateke yote aliyoyatuma yakamshtue Kanze aliyakwepa na ghafla aliudaka mguu mmoja na kukita kiwiko kimoja kwenye ugoko, kitendo kilichomfanya Kondo agune kwa maumivu. Usingelikuwa uimara wake kwenye mapigano asingeweza kusimama tena. Mifupa yake mikomavu ilikuwa imehimili kipigo na kubaki akiwa anahisi ubaridi uliokuwa unamchoma choma maumivu. Kondo alitupa ngumi zingine zilizokuwa zimepanguliwa na kurudishwa usawa wa pua yake. Moja aliiona ila nyingine ilimzidia kasi. Alishindwa kuipangua. Ngumi ilitoa kwenye mwamba wa pua na kumletea kiza usoni. Kabla hajafumba macho, Kanze alimuongezea kisu cha uso kilichomtawanya maumivu uso mzima. Mapigo yalikuwa ni mazito. Kondo akahisi ubongo kutikisika. Ngumi zingine zilitua kwenye mbavu zake, afande akaona kuzidiwa. Aliteleza sakafuni na kutimua mbio kwenda nje. Ushujaa aliyoutaka haukuonekanika kuja upande wake. Kanze hakumfuata tena, alibaki kucheka tu. Mwanaume gani anaguswa kidogo tu anakimbia? Kondo alikuwa amesahau hata kama alikuwa amekuja na gari, aliambaa vichochoroni kwa kasi na kuvamia bodaboda mmoja aliyoyamudu imtoe haraka sana. Dereva hakutaka kuikosa hela ya bure. Alilegeza malapa yake miguuni kama yanayotaka kuanguka, kisha kamevuta mafuta kwa sifa. Wote walikuwa wakitoka machozi kwa sababu ya kupulizwa na upepo mkali. Kanze alitoka nje na kusogelea gari alilokuwa amebana Inspector Nasir ambaye alikuwa yupo kwenye hofu kuu. Nilikuwa naogopa watu wanaingia na kukimbia hovyo. Umemaliza kazi yako? Banza yupo kupiga stori na mitume kwa sasa hivi. Kesho tutasikia akitangazwa kumaliza mwendo. Alafu chifu wako Kondo, mbona amenikimbia? Yaani alikuwa ameomba tupimane ubavu, ila nimemgusa kidogo tu amenikimbia kiasi cha kusahau hata gari lake. Walicheka kidogo, gari likarudi barabarani na kuondoka zao. Ilivyo safari ya kurudi nyumbani baada ya Avelina kuwapigia simu, kuna jambo la muhimu alikuwa anatakiwa kuliwahi. Kanze aliingiza gia kwa fujo ili wasipoteze muda. Ulikuwa ni usiku wa mawindo ya gizani, kila mbaya alikuwa na sako kwa udi na uvumba. Ebana Nikukaribisha tena msikilizaji katika sehemu ya 9, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa.
Tunaambiwa usiku ndo usiku wa mawindo gizani, na kila mbaya ilibidi asakwe na kumalizwa ndani ya usiku huo wote mmoja. Basi tupo pamoja katika sehemu ya 9, itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa simulizi yetu, kumalizia ngwe ya simulizi tamu kweli kweli, Mawindo Gizani. Mimi director ni mtunzi ni Arnold Machavu, Simulizi Mix ndo andaaji. Tupo pamoja katika sehemu ya 9 kufunga dimba la simulizi yetu. Bye bye.